Ibada pia ni kinga, ibada pia inafariji, ibada pia unamwombea mzazi wako anapohangaika na kukutafutia ada kule apate. Unamtafutia hela anayokwenda amekopa sijui black huko, sijui songesha, sijui amekopa kwa ajili yako. Sasa sali tu Mwenyezi Mungu, baba mama anahangaika juani, barabarani, basi bariki beseni lake, akipanga biashara apate. Ibadani mama humwombei, hela yake anakupa unahonga, darasani huingii. Unajua wakati mwingine hawa walimu wenu wanakuja wanaulizwa na mamlaka za nchi, huyu mnamuonaje? Unasema huyu takataka huyu, kaja tu kukua hapa. Kwa sababu kweli atakurecommend utafanya vibaya, siku nyingine hata atumiwa tena kukurecommend wewe, kwa sababu atakuwa anarecommend watu wabaya. Lakini ukiwa mwema, ukiwa na nidhamu, wakiulizwa wanasema tunadhani huyu anafaa katika nchi. Kimya kimya unachukuliwa, watu wanashangaa wewe ni somebody mahali. Humu humu. Si bendera zinapepea, bendera zao zikipepea na wao wamo. Kwa vijana wenzangu, pamoja na mambo ya dawati, lakini nimeona kama mzazi na kijana niwaambie pia mna wajibu mkubwa sana ambao mmepewa na familia, wajibu ambao mtapewa na nchi. Msiufanyie ubaya nafsi zenu. Maisha yanaendelea. Heshimu muda wako, heshimu wakufunzi wako, heshimu utu wako, mheshimu mwingine, kwa sababu hujui uliye naye leo pia kesho atakuwa nani.
Mimi nakumbuka wakati nasoma niliambiwa kuna vitu vitatu niombe sana visinitoe chuoni. Cha kwanza, academic. Hiyo itasababisha wewe uwepo hapa chuoni, kwa sababu academic performance yako ikiwa poor, mnajua kuna supplementary, repeat module, kuna disco, hizo zitakukumba. Kwa hiyo ungekuwa huko hapa. Kwa hiyo academic wise unatakiwa uwe vizuri. Kitu kingine nidhamu. Unaweza ukawa mzuri sana kwenye academic, lakini ukiwa nidhamu haifai, watakuondoa kwenye chuo chao. Vile vile uombe sana uwe na afya njema, kwa sababu afya yako ikiwa njema na imani itasaidia pale juu kwenye academic, utakuwa vizuri. Lakini ukiwa na afya mbovu itakusababishia, kuna vile vitu tunasema medical grounds. Under medical ground unaweza ukaambiwa usimamishe semester. Under medical ground unaweza ukaambiwa usifanye mtihani kwa sababu labda hujahudhuria. Attendance umesaini kwamba wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo kwa ugonjwa wako ule unaambiwa na medical ground usifanye mtihani.
Taasisi imeweka taratibu ili mwanafunzi asajiliwe ni lazima awe amelipa installment ya kwanza ya ada ya semester hiyo. Kwa hiyo maana yake unapokuja ili nipate kukusajili, ni lazima uje na benki pay in slip inayoonyesha kwamba umelipa installment husika ya kwanza ya semester hiyo.
Naitwa Elia Michael Mambo, ni mwanafunzi wa kozi ya utabibu NT level 6, na katika chuo nasoma katika chuo cha Mtakatifu Agustino kilichopo wilayani Muheza mkoani Tanga. Katika chuo hiki kunatoa kozi mbalimbali kama utabibu, nesi pamoja na maendeleo ya jamii, na ada yake ni nafuu sana, kwani ada hizo hulipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Hivyo napenda kuwakaribisha wanafunzi zangu wote wanaotaka kujiunga na chuo cha Mtakatifu Agustino Muheza. Karibuni sana, kwa sababu huduma zitolewazo hapa ni nzuri, wakufunzi hapa wa kutosha. Wanafunzi wanasoma utabibu na nursing ipo mkabala na hospitali kabisa, hivyo kwa vitendo ni vizuri kwa kujifunza. Hivyo napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujiunga chuo cha Mtakatifu Agustino. Karibuni sana katika chuo cha Mtakatifu Agustino Muheza.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mariam Rajab, ni mwanafunzi wa uguzi na ukunga katika chuo cha Mtakatifu Agustino kilichopo wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Chuo hiki kina kozi tofauti ikiwemo kozi ya nursing ambayo ni uguzi, kozi ya udaktari pamoja na kozi ya maendeleo ya jamii. Mimi kama mtoto wa kike toka nifike katika chuo cha Samias nimekutana na fursa nyingi ikiwemo fursa za uongozi ama leadership, ikiwemo fursa pia za kujitegemea na kusimama imara kama mtoto wa kike. Kuna fursa mbalimbali katika kozi ya nursing kama mtoto wa kike. Cha kwanza utaweza kuwasaidia watu ama kuwa karibu na jamii, lakini kingine pia kikubwa kitaweza kukufanya wewe uwe imara zaidi katika idara ya uongozi na idara nyingine tofauti tofauti.
Nawakaribisha sana katika chuo cha Mtakatifu Agostino mnamo Septemba kwa wale wa watu wa kozi ya September intake. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Raphael Charles Mbukuzi. Mimi ni mwanafunzi ambaye nasoma kozi ya Clinical Medicine, niko mwaka wa tatu. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo nimeipata ya kuwepo katika chuo cha Mtakatifu Agostino ambacho kinapatikana wilayani Muheza, mkoa huu wa Tanga. Kwa kweli kwa mara ya kwanza ambapo nimefika katika chuo hiki nilijisikia furaha sana kwa sababu ni chuo ambacho kina mazingira mazuri, kipo karibu na hospitali, mazingira yake ya kujifunzia ni mazuri, ufaulu wake ni mzuri, ni mkubwa na unaeleweka. Tupo katika mazingira mazuri kiukweli, sehemu za kulala, mabweni, kujisomea, umeme ukikatika tunapata huduma za jenereta, ile kusoma kwa njia ya vitendo kwa ukaribu zaidi, na maana nimejua vitu vingi ambavyo vitu vingine pengine ningekuwa chuo kingine ningevikosa, nisingevijua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, lakini pia nipende kukupa fursa hii mwenzangu ambaye unanisikiliza, karibu katika chuo chetu. Chuo chetu kinapatikana wilayani Muheza, mkoani Tanga. Kina ada nafuu, tunalipa kwa awamu 4. Kwa hiyo karibuni sana wote. Tuna kozi nyingi hapa ambazo zipo. Tuna kozi ya clinical medicine, tuna kozi ya nursing, lakini pia tuna kozi ya community development. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Mwezi wa 9 wote natumaini mtafika katika chuo chetu kwa ajili ya kupata elimu iliyokuwa bora.